Yangu ndo kama hivyo. Mama yetu tushamzika na tumebaki tunaishi sisi wawili, mimi na dada yangu. Na maisha yetu kama unavyojua, nyumba yetu ndio hii. Dada yangu anakaa humu na mimi banda langu liko nyuma hapo. Lakini kwa kweli maisha yetu sio mazuri, lakini ndio maisha, hatuna namna, hatuna cha kufanya. Sisi tunajipambania kwenye kula kila kitu.
Alex. Alex.
Nini tena?
Alex.
Nini tena?
Alex.
Shida nini?
Alex. Oh, Alex, hebu nisaidie.
Nini shida tena?
Alex, sioni macho yanaosha. Sioni Alex, nisaidie, sioni.
Nini tena? Vipi Amosi?
Sioni.
Shida nini?
Alex.
Nini wewe? Shida nini?
Macho yangu. Uko Alex. Sioni.
Nini tena? Wewe Amosi. Shida nini?
Sioni, sioni. Sofia. Sioni. Mungu wangu.
Alex, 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 vipi? Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo, sogea kwanza. Vipi? Mbona spidi spidi?
Sikia. Naenda kwa mjomba wake. Kwa mjomba wake Amosi. Anaumwa vibaya mno Amosi.
Amos kafanya nini?
Amosi anaumwa vibaya mno. Amosi anaumwa yuko vibaya.
Shida nini sasa? Maana mjomba wake Amos kapita sasa hivi anaelekea mjini. Huyo Amos kana anaumwa nini kwani?
Nimemwacha Amosi anaumwa huko, yani sijui macho yamepofuka.
Sikia ndugu yangu, hapa tusipoteze muda. Hapa cha kufanya mjomba wake Amos hatuwezi kumpata. Hapa ni kuinuka, tukimbie tumwahi ndugu yetu, maana yule anaweza akaangamia, afu sisi tunabishana bishana hapa. Tondoke.
Ila kweli
Maana tukiendelea hapa hivi tukipoteza muda itakuwa haina maana.
tufanye haraka.
Haya, twende. Amosi vipi?
Naumia, macho nauma.
Changamoto ni nini?
Macho na masiri.
Hebu kaa kwanza utulie.
Kwa ngapi?
Kwanza kaa hapa kwanza utulie. Kaa kwanza. Mimi breeze kwanza.
Wapi?
Kaa hapa kwanza utulie. Kaa kwanza hapa hivi utulie. Shida ni nini kwani?
Macho yangu, macho nauma. Sioni.
Changamoto nini? Kwani kuna shida gani?
Macho yanawasha.
Na tulikuwa tunaongea vizuri hapa, mara ghafla anasema macho yanamwasha.
Kwani kuna mdudu yoyote alikuingia machoni?
Mimi sielewi, hamna. Yenye tu, hamna.
Hebu tulia basi, tulia basi. Mambo yatakuwa sawa, tulia. Kwani ilikuwaje? Hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Kwa sasa cha kufanya ni hivi. Mimi naomba wewe tumpeleke huyu ndani. Mimi ni mwai dadake kule kijiweni ili tujue tunafanyaje. Sasa sikiliza, twende ndani kwanza. Twende ndani kwanza. Twende kwanza ndani. Afadhali hivyo kuona ndugu yangu. Hebu samahani kwanza. Habari kwanza za huko.
Nzuri.
Yaani afadhali hivyo kuona dadangu. Maana kuna matatizo makubwa sana yani. Hapa nimefuatwa na Alex, nilikuwa zangu bondeni natoa mchanga. Kaniambia Amosi ni anaumwa vibaya mno. Kwa hiyo ilibidi mimi na Alex twende tukamuone Amosi. Kufika pale Amosi ni hajiwezi, yani ni anapiga kelele analia. Kwa hiyo lazima tumuingize ndani na nimwache na ndugu yangu pale, mimi nije kukutafuta. Kwa hiyo ndugu yangu hapa tusipoteze muda. Nataka twende tukamuone yule ndugu yetu ana changamoto gani.
Anaumwa?
Yaani ninavyokuambia hivi, yule ndugu yangu ni anaumwa. Kwanza namshukuru Mungu kidogo, yaani naona pale kwanza, yani amepofuka macho kiufupi tuseme. Amepofuka macho maana anatembea tembea hivi na fimbo.
Kwa nini familia yetu inakuwa ya shida jamani?
Kwani inakuwa ya shida hivi? Familia yetu kwani inakuwa ya shida shida hivi kila siku, matatizo matatizo hayaishi jamani. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Amepofuka macho mdogo wangu. Mungu, kwani tumemkosea nini Mungu jamani? Familia yetu kila siku ni matatizo tu, ni matatizo. Tumemkosea nini sisi jamani Mungu jamani? Tumemkosea nini Mungu?
Yaani nachokwambia ni kitu kimoja dadangu, tusipoteze muda, tusipoteze muda. Naomba hapa mguu wangu mguu wako, twende tukajue shida ni nini kwa ndugu yetu.
Ndio.
Mimi huko siendi. Sawa? Kwa sababu wewe fikiria, kaka yako huyu hapo amepofuka macho. Kwa kinachotakiwa hapa, tutoke hapa twende kwa mganga. Sawa?
Sawa.
Twende kwa mganga.
Kumbe ndo maana ile nyumba iliota, ndo maana ile nyumba iliota maparachichi jana.
Parachichi.
Afu na mama jana salinituma dukani. Ah, mama yangu. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Nini tena Anu? Shida ni nini sasa?
Shikamoo mama. Shikamoo mama. Ndo maana jana niliolewa jana. Ndo maana jana niliolewa. Kakaangu jana alinituma dukani. Kakaangu jana alinituma dukani.
Alusiata! Dadanu! Wewe Alusiata!
Amos, Amos, mi busy.
Nani? Breezy.
Hey, vipi kwani?
Namtafuta dada yangu. Breezy. Dadangu yuko wapi?
Amosi, naomba unisikilize. Dada yako alipatwa na uchizi na Alex anahangaika kumtafuta.
Breezy. Dada kupata unaochezi. Ah. Breezy, hebu niambie kweli dadangu yuko wapi? Eh? Dadangu, nimebaki na dadangu huyo huyo. Nimebaki wawili. Mama yetu amefariki, ametuacha tukiwa wawili tu. Ndiye mama yangu, ndiye baba yangu. Mimi ndiye baba yake, ndiye mama yake. Natafutia chakula, naishi wawili. Na nimepata shida ya macho. Pata uchizi. Breezy, ni kweli? Breezy, niambie ukweli. Dadangu yuko wapi?
Amosi, naomba unielewe, huku unapoelekea sasa hivi utapotea, maana mpaka hapo unapoelekea ushafika huku mabondeni, unaelekea kupotea. Naomba twende nyumbani, Alex atakuja naye tu, usio na wasiwasi.
Breezy, mimi siwezi kuishi bila dadangu.
Alex anakuja naye ndugu yangu, twende kwanza nyumbani,
Dadangu!
twende nyumbani.
Waza moyoni mwangu sielewi kitu, naona dunia sasa yapotea. Nawaza moyoni mwangu sielewi kitu, naona dunia sasa yapotea. Nimemkumbuka marehemu mamangu. Mamangu angekuwepo nisingeishi maisha ya ovyo kama haya. Kuona sioni, dada yangu hayupo.
Nasema niachie mimi. Niachie. Kwani mnanishika? Niachie mimi. Niachie. Niachie nasema.
Tulia.
Niachie mimi. Niachie. Kwani mnanishika?
Nani?
Kwani mnanishika?
Amosi,
Dada.
Niachie mimi.
Amosi,
Dada.
Niachie.
ni mimi Blaze.
Dada.
Huyu hapa.
Niachie.
Huyu hapa.
Dada. Dada.
Dadako huyu hapa.
Dada. Dadangu.
Da, yani afadhali nilivyokuona.
Niambie.
Yaani hapa na changamoto zinanikabili tena nyingi sana. Yaani hapa ninavyokuambia hivi, nimetoka kwa kina Amosi. Maana nilimwacha Alexi pamoja na Amosi na Anusiata. Kama unavyojua, Amosi ndo tayari kishapata changamoto kapofuka macho pamoja na Anusiata. Lakini cha kushangaza nimeenda pale nyumbani sijaweza kumkuta huyo Alex. Sasa nikasema basi niende kwa dada yake. Sasa nashukuru Mungu nimekutana na wewe dada yake njiani. Kwa hiyo natamani kujua ndugu yako yupo nyumbani.
Kusema ukweli tu kutoka moyoni, huyo Alex unaomuongelea wewe, sijamuona tangu asubuhi. Sijamuona kabisa na sijui yuko wapi.
Anyway, kwa hiyo nisaidieje sasa? Maana hapa nishachanganyikiwa.
Mimi kwa kweli kukusaidia sina. Labda tu kwa ushauri wangu, endelea kumtafuta sehemu nyingine. Kwangu hayupo. Labda hivi ninavyorudi nyumbani ndo nikute karudi, lakini sijamuona tangu asubuhi. Sijamuona kabisa, sijamtia machoni katika macho yangu mawili.
Ila nikwambie kitu kimoja. Kakaako na wasiwasi naye kwenye hili. Kwa sababu wakati Amosi anapata upofu alikuwa na Alex. Anusiata anapata uchizi alikuwa na Alex. Sasa mimi naendelea kumtafuta huyo Alex, siku nikimpata ama zake ama zangu. Kwa hiyo naomba umfikishie taarifa.
Kwa swala la kusema mambo mengine ya kusema sijui mimi mdogo wangu anahusika kwa hivyo vitu, mimi kwa kweli sijui. Utakuwa tu unanionea bure. Sijui kabisa, sijui. Wewe tu cha msingi endelea kumtafuta. Ukimwona yupo wapi, basi.
Hamna shida.
Basi sawa.
Ila ukimuona mfikishie ujumbe wangu.
Sawa.
Anyway. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Baza samani. Mimi nina changamoto sana ndugu yangu. Ila kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Kuna ndugu zangu wawili nawatafuta, ambao ni mmoja ni wa kiume na mmoja ni wa kike.
Ndio. Ni wadogo au wakubwa?
Ni wakubwa.
Sasa wakubwa wanatafuta vipi? Yaani imekuwaje eh?
Kuna changamoto imetokea. Hao ndugu zangu wawili, mmoja yule wa kiume ni ana midevu, alafu yeye amepofuka macho. Kwa hiyo yeye anatembea na fimbo tu akitangatanga. Alafu mmoja ni mdada, ni mnene. Yeye amepatwa na uchizi. Kwa hapa pia anavyozungumza hivi, nimezunguka sana huku, nimezunguka yani kumtafuta nyumba zote hadi huko mabondeni nimeshuka ndugu yangu. Nahangaika kumtafuta, sijaweza kumpata. Sasa sijajua wewe katika pita pita zako kama umeweza kumuona. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto yangu ndugu yangu.
Sikiza ndugu yangu, nikwambie tu ukweli yani. Mangu familia yenu ina laana. Yaani nyie kiufupi familia yenu imelaaniwa. Kwa mwanangu cha kushauri, katafute watu wengine wa kuwauliza hilo swala atakusaidia. Ila mimi siwezi kufanya nanili upuuzi. Kipofu na chizi, familia yenu ina laana. Wewe sikiza, watafuta watu wengine waulizie mwanangu. Hiyo kazi mimi sina. Siwezi kufanya hiyo kazi.
Hao ndugu zangu wawili, mmoja yule wa kiume ni ana midevu, alafu yeye amepofuka macho.
Wewe kijana, wewe si ndio unatafuta wale ndugu zako, mmoja dada kipofu, mwingine chizi.
Ya ndo mimi.
Sasa nimemwona yule jamaa kipofu yule. Nimemuona. Sasa kama una ushirikiano?
Sikiliza ndugu yangu. Leo ni mara ya pili mimi na wewe tunakutana. Mara ya kwanza tulikutana nikakuelezea habari za ndugu zangu, ukanitoa kino ukanitukana ukaondoka. Leo umenikuta mimi na mawazo yangu hapa nimetulia, nawaza ndugu zangu nawapataje, unaanza kunitoa uchizi. Oa, tutaharibiana siku sasa hivi ujue.
Sio utani, mimi ninachokwambia ni kitu cha serious. Nimemuona kule ndugu yako kipofu.
Oa, sikiliza ndugu yangu. Nakuheshimu ndugu yangu. Nakuheshimu, tena nakuheshimu sana. Hapa naomba uondoke basi, tukaribiana siku sasa hivi.
Ah, kumbe rafiki yangu wewe akili hauna.
Mimi sina akili. Sikiliza, unaniambia mimi sina akili? Unaniambia mimi sina akili? Oa, ujue ndugu yangu mimi nimevurugwa hata kuliko unavyoniangalia usoni. Mimi nimevurugwa ujue.
Wewe ungekuwa na akili sasa hivi ungeniambia mwanangu yuko wapi huyo tukamtafute kipofu.
Oh, usinitoe uchizi, umesikia? Usinitoe uchizi. Oa, ujue nitakuharibia sasa hivi.
Utamharibia nani?
Nitakuharibia sasa hivi, ujue nitakuharibia sasa hivi.
Nani utamharibia? Sasa kumbe mtu mwenyewe mgonjwa. Alafu sasa shida nini sasa? Kumbe mgonjwa hapo unajifanya panic. Kwenu unapajua? Hebu inuka kwanza. Ah, mwanangu nyewe familia yenu bwana nyie. Eh bwana. Huyu jamaa kazidiwa hapa kwao sipajui. Sasa sijui inakuwaje hapa. Oa. Oa. Sijui namsaidia vipi? Yaani familia yao wana shida kweli yani. Umeamka? Fadhali. Sikiliza, inuka taratibu, inuka taratibu. Sawa. Relax eh?
Wewe ni nani?
Relax. Utanifahamu mimi ni nani. Na utajua kwa nini upo katika mazingira haya, sawa? Sawa, tulia. Unanikumbuka? Wewe una ndugu zako wawili ambao wamepotea? Unao eh? Mmoja ni kipofu, mwingine chizi. Okay, sawa. Kama unakumbuka hilo basi mimi naweza kukuelezea mimi ni nani, sawa? Usijali. Mimi nitakusaidia, sawa? Na usishangae kwa nini mimi nakaa porini. Mimi ni mtu ambaye nitakusaidia katika swala lako la kuwatafuta hao ndugu zako wawili. Na usishangae kwa nini mimi niko porini na nimekuleta hapa. Hapa ni nyumbani. Na mimi ni ndege wa porini. Kwa macho ya kawaida huwezi kujua kabisa kama mimi. Usiogope. Mimi ni mtu mpole na ni mzuri kabisa kwako. Nitafanikisha kukusaidia ndugu zako. Hauhitaji kuniogopa. Sawa? Kuwa na amani. Kweli usiogope, nitakusaidia.
Au mwanangu sema nini? Mimi uchizi waga namtamani sana.
Si ndio huyu lakini.
Eh, ndo huyu.
Ndio wewe.
Eh. Huwa namtamani sana. Unaona ile hilo zigo mwanangu.
Ah, niko poa mwanangu hapo mwanangu.
Zigo kama tunaliachaje?
Naona nimetulia hilo bwana.
Inabidi mimi na mbinu ujue.
Mbinu gani mwanangu?
Na mbinu hiyo tumule huyu.
Unafanyaje hapo?
Ngoja.
Amos,
Naam.
vipi?
Salama kwema?
Salama, uko poa?
Niko poa kabisa.
Za siku.
Ah, kwema kama unavyoniona. Naongea na nani?
Unaongea na Sharina.
Oh, Dashalina. Za masiku.
Salama.
Ah.
Hiyo hali tangu lini ndugu yangu?
Ah, sio muda sana.
Pole.
Nishazoea.
Sasa vipi kuhusu mpenzi wako Sara yule?
Eh?
Vipi mpenzi wako Sara?
Wewe Dashalina. Ina maana hata huruma uone, si ndio? Haujisikii vibaya? Unaniulizaje mwanamke aliyeniumiza kiasi kile? Hilo jina kwangu silitaje. Huyo mtu mimi namchukia.
Amos.
Dashalina, usitaje mtoto Sara, namchukia maisha yangu yote. Simpendi. Sitamani hata kumuona. Naomba tuachane hiyo story, niache mimi niende tu.
Basi sawa. Twende.
Sara amenifanyia kitu kibaya sana kwenye maisha yangu mimi. Sara ameniumiza sana. Kwa familia niwachukie wanawake wote duniani. Basi nakuomba tu niongoze njia eh.
Amos. Ila usiumie hivyo. Angalia hali yako ulionayo. Alafu ukipelekea mawazo kuwa mengi na hali yako kama hiyo sio vizuri ujue.
Dashalina, kwa sasa mimi sina thamani ya kuendelea kuishi. Sina hamu ya kuishi. Nachukia wanawake kiufupi.
Usiseme hivyo Amos. Usiseme hivyo. Usiseme huna thamani ya kuishi. Wewe bado ni mtu na bado unahitaji kuishi.